Taarifa hizi ambapo chaguzi ndogo zinazotarajiwa wiki ijayo huenda ikang'amua iwapo tume ya uchaguzi na mipaka IEBC imejiandaa kuendeleza uchaguzi huru na wa haki kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Ingawa tume imesema ni kibarua kule mbele, wamesisitiza uchaguzi utarejesha imani ya Wakenya kwa tume hiyo. Na kama anavyoarifu Daniel Kariuki, tayari stakabadhi muhimu zimepelekwa kwenye maeneo ya kupigia kura.
Wiki moja kabla ya uchaguzi mdogo katika maeneo 22, wanasiasa na viongozi wameshambulia tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC wakidai tume hiyo haijahakikisha usawa kwenye kampeni na uchaguzi ujao. Upinzani ukiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka umedai makamishna wameanza kazi kwa mienendo ambayo si ya kuaminika.
When we raise these issues, let us be very clear. We are not guessing, and these are not hypotheticals. We are speaking about one thing, the credibility of the forthcoming November 27th by-elections and the 2027 general election.
Kulingana na upinzani, tume mpya haijafanya lolote kuziba nyufa ambazo zimetumika kuiba uchaguzi na kubadilisha matokeo halisi, na sasa hawana imani mambo yatakuwa tofauti na tume hii jipya.
An election does not need cheating on voting day to be stolen. It can be stolen quietly in the shadows during registration where oversight is weakest.
Kwa upande wa serikali, tayari waziri wa umma Geoffrey Ruku amedai aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anajiandaa kununua vitambulisho katika maeneo ambapo wawaniaji wa UDA wamejitokeza.
Sasa ati mumeanza mpango ya kununua National Identification Card kwa mahali tuko stronghold. Mimi nataka niwaambie wewe Riggy G, wewe na huyo mtu yako wa wimbo, sisi tumekaa hii mbele miaka mingi, tumetafuta kura ya mbele miaka mingi.
Licha ya madai haya ya serikali na upinzani, IEBC imeshikilia ingawa wana kibarua wanaweza kuifanya bila tashwishi.
The elections will be as transparent and as open that you can even verify. The A series, which is the form that comes from the polling stations, will be scanned and sent to a public portal.
Haya yanajiri huku tume ikianza rasmi kusambaza vifaa vinavyotumiwa kupigia kura.
IEBC is completely set. Officers on the ground are very busy training all the electoral officials as required. Security personnel on the ground have been sensitized.
Kampeni zinatarajiwa kukamilika saa 48 kabla ya chaguzi hizo. Daniel Kariuki, KTN.
Kama wasemavyo, chanda chema huvishwa pete. Kampuni hii ya Standard Group imedhibitisha